Hello, Voice of Siraji hapa na nipo kwenye studio za Bongo Digital TV. Nina update za kimichezo na nataka nikusanue kuhusiana na kombe la dunia na mambo yake. Kutoka kwenye kombe la dunia huko Qatar, timu wakilishi wa Afrika kwenye hatua ya nusu fainali, Morocco imeshindwa kwenda hatua ya fainali baada ya kutandikwa na Ufaransa mabao 2-0. Kufuatia matokeo hayo, ule mjadala wa hivi karibuni umeibuka tena miongoni mwa baadhi ya Waafrika, hasa katika mitandao ya kijamii kufuatia kauli zilizotiliwa shaka kuwa ni za ubaguzi kwa Waafrika weusi kutoka kwa mataifa ya Kiarabu hasa Morocco. Hii ni baada ya kuibuka kwa kauli tata za baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa hilo mara baada ya kuiondosha timu ya taifa ya Uhispania katika hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la dunia huko nchini Qatar. Baada ya Morocco kushinda mchezo dhidi ya Hispania na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ikiwa ni timu pekee ya Afrika iliyofanikiwa kupenya katika hatua hiyo, mshambuliaji wa pembeni wa Morocco Sofiane Boufal alikaririwa akisema kuwa ushindi huo waliopata ni kwa ajili ya Waarabu pamoja na Morocco. Katika hatua nyingine, kiungo mshambuliaji tegemezi wa timu hiyo ya taifa la kaskazini mwa Afrika Hakim Ziyech anayechezea katika klabu ya Chelsea ya England amesisitiza na alisisitiza kwamba Morocco haiko kwa ajili ya taifa au watu wengine wowote, lakini kwa atakayevutiwa nao basi anakaribishwa. Sisi tunapigania taifa letu, sio Afrika kama watu wengi wanavyofikiri. Tunataka taifa letu lifanye vizuri, hayo mengine yatakuja baadaye. Ila kama kuna mashabiki wanataka kuishabikia ama kutushabikia basi wanakaribishwa, alisema mchezaji huyo Hakim Ziyech. Kauli hizo zilipokelewa kwa hisia tofauti tofauti na baadhi ya Waafrika weusi mitandaoni, wengi wakiwashutumu wachezaji hao na taifa la Morocco kuonesha wazi wazi cheche za ubaguzi na kujitenga na Waafrika wenzao, huku wachache wakiamini kuwa wachezaji hao wapo sahihi kutokana na ukweli kwamba mashindano hayo ya kombe la dunia yanahusisha mataifa na sio mabara, hivyo wapo sahihi kusema wanawawakilisha wa Morocco kwanza kabla ya Afrika kama bara. Lakini mjadala huu umekuwa ni mkubwa sana, wengi wao wakizidi kuwakosoa, hasa wale ambao walitoa kauli hizo, kwa sababu we all know that kwamba kombe la dunia ni kwa ajili ya mataifa, kwa maana taifa moja moja, lakini inapotokea swala la timu za Kiafrika zimeshiriki katika kombe la dunia, huwa Waafrika wote wanaamka na kuzisapoti timu hizo, na kama itafanikiwa mojawapo kufika hatua fulani ambayo ni hatua kubwa, basi Waafrika wanaamka kwa nguvu yao kuipa nguvu timu hiyo ambayo inaonekana kama ni wakilishi wa Afrika kutokana na timu hiyo kuwepo pengine peke yake katika mashindano hayo. So Afrika wengi wamedauti sana kuhusiana na tukio hili, kwani linaonekana wazi wazi kwamba ni la kibaguzi asilimia zaidi ya 75. Wewe una mtazamo gani kama mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo tuzungumze wote kimichezo. Mimi ni Voice of Siraji, nikukumbushe kuendelea kutune on Bongo Digital TV, lakini pia kutufuata kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV na ule wa kwangu rasmi wa Voice of Siraji underscore.